Yangu naona mimi natosha sana kwa hela yangu mimi. Jay Moe ndo upcoming artist wangu kwa sababu amenikuta kwenye industry. Kwa hiyo siwezi nikasema leo na nakubali vitu wanavyofanya au uliowataja uliowa mention, lakini unajua kila ngoma unakaa una discuss na watu, unakaa na management tu, ngoma hii akae nani. Sio kila ngoma tu utamweka Young Lunya, utamweka Country Boy, kwa sababu kuna nyimbo zingine unaona kabisa huyu mitindo yake iko hivi, hawezi kufiti hapa. Lakini matarajio watu walishanifuata na kutaka nifanye na wengi Bongo Flava ambao wanafanya sasa hivi. Kwa hiyo kwenye mwendelezo huko mbele tutaangalia nani anafiti kwenye ngoma ipi, wote tutawaalika hao, kwa sababu mimi sina ubaguzi, wadogo zangu wote niko nao sawa. Kwa hiyo na imani hapo mbele tutakapokaa na management kwenye ngoma zingine tutafanya na hao ambao wanafanya vizuri kwenye industry. Yeah.
Unasema huyo ni kijana wako?
Yes.
Anaitwa Nasir?
Nasiri.
Okay, yani yeye yupo hapa kama msanii na yeye anaimba.
Hapana. Yeye sio msanii.
Okay.
Lakini nimefuatana tu na familia yangu.
Sawa, juzi kati tuliona kuna clip ilisambaa kwenye mitandao ikimuonyesha moja kati ya kijana wako na nadhani anakuwa ni Nasir, sio?
Yeah.
Alikuwa studio anarekodi pale kwa Mr. T-Touch.
Yeah.
Lakini wewe uliingia katika mazingira ya kustukiza na hukupendezeshwa na hiyo situation ya yeye kuonekana anarekodi na ukampiga sana mabao pale na nini, maana mambo akawa mengi mitandaoni.
Yes.
Upendi kijana wako awe msanii na hajawahi kushirikisha kwa namna moja ama nyingine kama ni msanii?
Ya, ndio maana nimekuja naye kwa sababu nilitaka niweke sawa hiyo sintofahamu. Simkatazi kuwa na talent ya kufanya chochote kile kwenye familia yangu, isipokuwa alini surprise kidogo kwa sababu tulikaa kama familia na yeye mwenyewe anafahamu. Kwa Tita Chua naendaga naye, kwa hiyo ile ilikuwa kama surprise, mimi sikutarajia kumkuta pale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya kimya kimya. Kwa hiyo kama baba ikabidi ni uvae ubaba kwa dakika kadhaa, lakini si kama ambavyo imeandikwa kwamba labda nilimpiga ama yani kupitiliza au nikamjeruhi au nini. Of course nilipanic kama mzazi, lakini baadaye tuliyadiscuss tukamaliza. Na yeye kama mtoto akaona kweli nimekosea, sijamwambia baba, kumkuta mazingira ya studio, ina maana kama alijiiba. Kwa hiyo nikamtia discipline kidogo ili kusudi akae sawa. Sisi tulikuwa tukikosea tunaonywa, kwa hiyo na mimi ilikuwa nafasi yangu kusimama kama baba kumuonya, na ndio maana nimekuwa naye leo hii kwamba lile tatizo limekwisha. Kama asome kwanza, sanaa ipo atafanya, na akipata elimu ya kutosha atafanya vizuri sanaa, hata management yake itakuwa iko strong zaidi ya kufanya bila kile ambacho yeye anaona anaweza kukifanya.
Lakini babu, watu walienda mbali sana wakahisi kwamba labda ile inaweza ikawa ni kiki, imetengeneza mazingira ya kupush labda project zako ambazo zinakuja.
Ya uzuri wanaonifahamu sio mtu wa hizo vitu, na wewe mwandishi unafahamu sio mtu wa mambo ya trending, mambo ya kiki kiki kidogo sinaga hayo mambo. Ndio maana unaona 80% ya watu wana trust, lakini huwezi kumlazimisha mtu aamini kile anachoamini, lakini kwangu mimi haikuwa kiki. Yeah.
Babu, miaka ya 94, 95 ukiwa darasa la sita na la saba ulikuwa unatoka shuleni Madenge unaenda Bonnie Mtemeke kwa ajili ya mashindano ya kurap, na kipindi hicho huko shuleni Mzee Kaena alikuwa anakupa nafasi ya kwenda kufanya hicho kitu.
Yes.
Kwa nini uliamua kumpiga mtoto wako baada ya kumuona? Kwa nini usingemuonya kikawaida kama ambavyo baba yako alikuwa anakuonya zamani?
Of course ndio, lakini sasa mimi naijua game imetutesaje. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji na kama nilivyosema awali hapo, situation ambayo nimemkuta nayo mimi simkatazi, yeye anafahamu, kwa sababu wakati yuko primary kabla ya secondary alikuwa anakuja na ni surprise anafanya vitu kama hivyo, alafu baadaye akaja akaacha. Nasir ana vipaji vingi, wanaomjua kina Sogi baba zake wadogo wanajua ni mchezaji mzuri sana wa mpira, lakini tukawa tumediscuss kama familia tumtafutie academy ya kwenda kucheza mpira, apate scholarship nje. Mengi tumeyadiscuss yako ndani ya kifamilia. Sasa nilipomkuta pale kidogo alini misunderstanding, kwa hiyo ikanipa kidogo kama ogofio ambalo lilipelekea mimi kupata jazba. Lakini baada ya pale alikuja babake mdogo Prince Dully Sykes pale pale studio tukayamaliza, kwa sababu ni kipenzi cha wasanii wengi wanamfahamu vizuri. Kwa hiyo si shida hiyo, tushaliweka sawa bwana Mtanzania Gabi.
Sawa.
Tukufeli, lakini kwenye situation ya maisha huwezi ukazuia maamuzi ya mtu mwingine. Baada ya ile project tulifanya ngoma mbili, ambayo moja tulifanya video Kama nilivyosema, kuna watu ambao wadau wa Temeke walikuwa wanapenda hii chemistry, lakini baadaye ikaja mwenzangu akawa ameitwa kwenye project nyingine ambayo kiukweli kama ile project nyingine ilikuwa na masilahi, mimi sikuwa na sababu za kumzuia mdogo yangu Saa Juma Nature asiende kufanya hiyo project nyingine ya TNC. Unaona eh? Kwa hiyo mimi nikampa ruksa, nikamwambia bwana, mwanangu wewe nenda, kwa sababu kule pia ni sehemu moja ya unaweza kuingiza income kubwa na huku pia ukaingiza. Kwa hiyo nenda kafanye project hiyo, hatuwezi tukachanganya vitu viwili kama unavyojua. Kwa hiyo alienda wakafanya ile project, baadaye akarejea ili tuweze kuendelea na hii project yetu ambayo tuliacha ya Mzee wa Busara Part 3, maanake ina original version alafu ina remix. Hii ni remix ya pili tulitoa naye. Kwa hiyo project ile ipo, haiingiliani na project ya Inspector Harun Babu as a solo artist. Ile ipo kabisa na inaendelea, yani sema mwenendo wake kidogo umekuwa mdogo mdogo kwa sababu ya mimi nilipata mwekezaji ambaye ameamua kuwekeza kwenye muziki wangu ambaye ndo tunaenda naye kwa spidi zaidi. Kama mnavyojua muziki sasa hivi unahitaji uwekezaji zaidi. Kwa hiyo project ile ipo kama unavyosikia, pia kuna show ya TMK ambayo imetuunganisha watu wote ambao tuliwahi kufanya mziki Temeke. Kwa hiyo unaona kama ule umoja haujasambaratika bado. Kwa hiyo nawaahidi kwamba ile project itaendelea, lakini kwanza mimi nafanya hii ya Inspector Harun Babu ambayo tayari ilikuwa iko mezani.